Kabla ya kutoa kauli hiyo leo, Waziri Macharia alitangaza kwamba anga la Kenya halitafunguliwa kwa kila mtu na kuainisha nchi 11 zilizoruhusiwa kuingia nchini humo kuanzia leo, orodha ambayo haikuijumuisha Tanzania. Baada ya taarifa hiyo ya Kenya kutolewa, nayo mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania TCAA iliondoa idhini iliyoitoa kwa shirika la ndege la Kenya kuanza tena safari za kimataifa hapa nchini. Waziri Macharia anafafanua hatua iliyofikiwa kwa sasa kuhusu suala hilo la usafiri wa anga kati ya Tanzania na Kenya.
I had an extensive discussion
Nilikuwa na mazungumzo marefu sana na mwenzangu wa Tanzania kwa sababu baadhi yetu, baadhi yenu mnajua kuna swala linahusiana na ndege kutoka Tanzania kuja Kenya.
with regard to flight Tanzania into Kenya.
Tulifanya hilo mimi na waziri wa uchukuzi wa Tanzania Mhandisi Kamwelwe, tumebaini hakuna tofauti Kenya.
I wanted to clarify, me and my brother, the Minister for Transport, Engineer Kamwelwe of Tanzania, that indeed there is no misunderstanding.
Kenya haijazuia ndege kutoka Tanzania, Kenya haijazuia abiria kutoka Tanzania.
Kenya has never banned flights from Tanzania.
Tulichofanya ni kuweka itifaki za utaratibu wa watu wanaotoka mataifa mbalimbali.
Kenya has never banned travelers from Tanzania. What we have done is to declare certain health related protocols of people arriving from various countries.
Mashirika mbalimbali ya ndege duniani yalisitisha safari zake za anga kutokana na mlipuko wa virusi vya korona kabla ya kuanza kurejesha safari hizo hatua kwa hatua kwa kuzingatia tahadhari dhidi ya maambukizi ya virusi hivyo.